Ndugu watazamaji, naitwa Bishop Adam Jani Mwakimage, niko Dar es Salaam Kigamboni, maeneo ya Kisota. Nakumbuka kwa habari ya wito wangu, nataka nitoe ushuhuda kidogo. Biblia inasema aliyekuwa na mwana hakosi ushuhuda. Natamani tushirikishane jambo hili la ushuhuda, lakini pia kuna siku tulipata somo kuhusiana na ushuhuda, namna ambavyo shuhuda zinaweza zikakujenga, namna shuhuda zinaweza zikakuokoa, namna shuhuda zinaweza zikakuimarisha. Kwa hiyo kupitia hizo shuhuda ndio maana tukaona tuje leo na nafasi nyingine ya kushuhudia kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yetu. Nataka nianze kidogo kwenye wito ambao Mungu alikuwa ameniita. Nakumbuka safari yangu haikuwa nyepesi, na watu ambao wanakwenda kwa Kristo kwa sababu wamehubiriwa, lakini mimi haikuwa hivyo. Nakumbuka ilikuja tu kama ndoto ambavyo niliota kwenye maisha yangu. Hiyo ndoto ilikuwa ya utumishi, na baada ya kuiota hiyo ndoto ikaacha impact ambayo ile hali nilisikia kwenye ndoto nikaamka nayo na ikanipelekea kwenye hisia hiyo kali mpaka kumtafuta mtu wa kuniombea. Na kwa namna hiyo nitamani tu nianze kwenye mambo machache, kwa sababu wito huo jinsi ulivyoanza, ulianza kwa mfano, nilikuwa nimesema habari ya ndoto hiyo ambayo niliota. Hiyo ndoto ilikuwa ni usiku kama saa 9 hivi. Niliota ndoto kama wana mama wanakuja kama watatu wawili hivi, wanakimbia kuja nyumbani. Wanaita Adamu, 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 uko wapi? Adamu, uko wapi? Lakini kuna magari kama matatu na wanakuja amewaka taa. Baadaye nikasikia wanaongea na mama, anauliza nini, wanasema tunataka Adamu aende akaombee zile maiti zinaletwa. Baada ya kuambia maiti kuombea zile maiti zinaletwa, mimi nikasikia kule ule ujumbe na nikawa makini kusikiliza. Lakini mama alichomwambia akasema huyu alikuwa amefunga siku 3. Kwa hiyo alikuwa amefunga siku 3, nafikiri leo ni siku yake ya kufungulia, ningempa nafasi ale kwanza alafu atakuja. Mimi niliposikia nikasikia msukumo. Nakumbuka nikamsukuma mama, nikamwambia mama nipishe mlangoni, nikatoka nje niende kule kwenda kuombea zile maiti. Lakini wakati natoka nje nikahisi kuna nguvu fulani ambayo imenijia ambayo si ya kawaida. Baada ya kuona kama nakanyaga chini, kama vile nakanyaga natembea hewani, nikawa vile nakanyaga hewani na nikawa najisikia hiyo nguvu ambayo ni ya tofauti sana. Lakini nikaendelea kwenda mbele, nikashangaa naona kama kuna watu wanalia kwenye magorofa, nasema tunataka tuombee, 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 tuombee. Mimi nikawa nikinyosha mkono hivi, watu wanafunguliwa huko waliko, wanashangilia, nimepona, nimepona, watu wa shuhuda. Lakini nikaendelea na hiyo safari mpaka nikafika mahali kule kwetu kijijini, kuna mahali kuna uwanja wa mpira hapo katikati wanapoanzishiaga mpira pale panakuwa kama na kashimo mahali ambapo panawekwa mpira kwa ajili ya kuanzia. Nikakuta watu wamejaa pale wanashangaa, kumbe pana ilizi ambayo imechimbiwa pale kwa muda mrefu. Sasa watu wanashangaa wamejazana na ile ilizi ni kama mpira hivi wa tube ya baiskeli ya ndani, ikawa kama inapumua. Nilipofika pale nikashika ule mpira nikanyanyua hivi, ile ilizi ikapasuka, ikapasuka, ikawa inatoka maji, lakini bado ile hali nikawa naisikia ya nguvu sana kwenye mwili wangu, na watu wanaendelea kunishangaa, lakini kwa mbali hata mimi mwenyewe nikaendelea kujishangaa. Lakini baada ya kutoka pale nikashtuka kwenye ile ndoto. Niliposhtuka nikajikuta nimeamka na ile hali ambayo nilikuwa naisikia kwenye ile ndoto, nikaamka nayo. Na wakati huo sasa nitakuja kueleza baadaye kwamba nilikuwa wapi kwenye mazingira hayo wakati naota hiyo ndoto. Wakati huo nilikuwa niko Kenya kwenye chuo cha Biblia, na nilienda pale kwenye chuo nilikuwa hata sijaokoka, lakini nitakuja kueleza hapo mbeleni namna ambavyo nilienda kwenye chuo kama mtu ambaye hajaokoka mpaka pale kwenye chuo, nitaeleza haya mazingira. Lakini ile ndoto nilipoota nikaona mazingira ya chuo, nilikuwa Kisumu Kenya, nikaota mazingira hayo, nikaona tulilala pale kwenye dormitory tukiwa watu wengi, nikasema nisie nikangoja nimshukuru Mungu, lakini ile hali nikaamka nayo kwenye ile ndoto. Nikasema nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amenionyesha. Wakati nataka niendelee kushukuru, nikaona kama ile hisia inazidi kwangu, nikashindwa kujicontrol, nikaona nisije nikawapigia kelele wenzangu, nikatoka nje.
Na kile nilipoendelea kutaka kusema nikajisikia ile nguvu inazidi kuongezeka. Basi kilichoingia hapo kikaingia ile hali ya kujisikia toba na majuto ndani, ambayo nikajikuta napiga kelele nikiomba rehema, nikiomba toba. Nakumbuka wakati huo hata maombi nilikuwa sijui namna ya kuomba. Nikaendelea kupiga kelele na huko na nitoba, na Mungu akawa ananitembeza kwenye maeneo ya dhambi na matukio ambayo nilikuwa nafanya mabaya. Roho ya majuto sana ikaniingia kwa kasi, nikaanza kujisikia hiyo hali ya majuto na maumivu. Nikaanza kutembea huko naendelea kulia usiku, ilikuwa kwenye saa 9 hivi nalia huko kwenye, tena kulikuwa kama chuo kiko pembezoni kidogo mwa mji, kuna vimitimiti vichaka vichaka. Nikaingia huko kwenye vichaka nalia kutubu na kuungama sana huko, nalia na juta. Lakini kuna maeneo ambayo katika toba yangu nilikuwa naelekeza hasa nikitubu kwa ajili ya maisha yangu ya ulevi na maisha yangu ya zinaa. Nikatubu sana kwenye maeneo hayo, na bado baadaye nikawa nasikia niombe kwa habari hizo za kujuta kwenye maeneo hayo mawili, kwamba nitawezaje pia hata ningesema leo naokoka, maana ni maeneo ambayo yalinitabisha tangia muda mrefu, nikiwa wakati mwingine Mungu ananionyesha mambo fulani, lakini na sita kwa sababu ya maeneo haya mawili, kwamba nitaishije bila kuwa na mahusiano na wasichana hawa nikiokoka. Na nilikuwa sitaki kumkosea Mungu, nitende dhambi niwe nimeokoka alafu naendelea tena kufanya zinaa. Nikawa naogopa sana kufanya hivyo vitu, na hata pombe nikasema nitaishije bila kunywa pombe. Lakini hiyo hali ilipoingia nikajikuta najutia kwenye maeneo hayo sana, maeneo hayo mawili, kiasi cha kwamba nilipoenda kule nikajikuta nimeomba, kumbe mpaka nafika asubuhi wenzangu wanajiandaa kuingia darasani bado niko huko kwenye vichaka naendelea na maombi. Na baada ya kuendelea na maombi yale kwenye vichaka kule, wenzangu wakaoga, wanajiandaa, wanaingia mpaka darasani. Mimi nakuja kushtuka nakuta mazingira hayo, wenzangu wote wako darasani. Ikabidi nijiandae haraka haraka kwenda darasani. Sijawahi kusahau siku hiyo, yule mwalimu alikuwa anafundisha, namkumbuka mpaka jina, alikuwa anaitwa Kamahaga. Alikuwa anafundisha somo pale la Family Focus. Wakati naingia kwenye hiyo darasa, na alikuwa ni mbabe, ni mtu ambaye tunamuogopa sana wanafunzi wote. Lakini siku hiyo kilichofanyika, baada ya kujiandaa kuingia pale, akaamrisha mabishop wale wachungaji wote wainjilisti walikuwepo pale, akasema msimame, mheshimiwa ndio huyo anaingia. Wakasimama, akaanza kufundisha, akasema mpigeni makofi, akanipigia makofi mpaka nikaingia kwenye kiti changu nikakaa. Alafu akasema kaeni, wakakaa, akaendelea na kufundisha. Na katika hiyo hali nikajisikia kama mtu ananisemesha kwamba umeona, umejua kwamba angeweza kukuadhibu, angeweza kufanya hivi, lakini vipi umeona amekuadhibu, matokeo yake umeshangiliwa na mambo yanaendelea. Yeye ameleta kama mzaha, lakini Mungu ananiambia sio mzaha, ni jambo ambalo nimelisimamia mwenyewe, angalia jinsi lilivyofanyika. Nikabaki katika mazingira hayo, naendelea, nikashindwa uvumilivu. Saiti ilipoendelea kunihamasisha hivyo, nikashindwa uvumilivu, nikajikuta napiga kelele za kilio tena na kuomba rehema kwa Mungu. Basi nikaamua kutoka nje. Wenzangu wakaendelea na darasa, mimi nikatoka nje. Kulikuwa na pale chuoni kulikuwa na chumba cha chini kwa chini, tulikuwa tunaita power room, hicho chumba cha maombi. Nikakimbilia kule, nikakaa chini, nikaendelea na maombi. Baadaye wenzangu wamemaliza darasa, baadaye wengine wanaendelea na mambo yao, lakini mimi bado kwa naendelea kulia. Sielewi kinachoendelea nini kwenye maisha yangu kwa wakati huo. Kumbuka usiku wote, na hiyo sasa ni mchana yote tena inatembea, niko kwenye mazingira hayo. Na nilipopata utulivu, nikasikia moyoni niite mtu aniongoze sala ya toba nikiwa kwenye power room. Nikamuita mtu, nikamuita aje aniongoze sala ya toba, nikamuita mwalimu wetu mmoja, nikamweleza mazingira yangu kwamba sijaokoka, lakini leo kilichonikuta nataka nikate shauri hapa hapa, lakini na shida moja huwa nafikiria sana habari ya kwamba nitaishije bila wanawake, nitaishije bila pombe. Lakini nikamuuliza kama hii ndoto yangu nimeota kama nimefunga siku 3, naweza nikaokoka leo na nikafunga siku 3. Akaniambia inawezekana. Basi nashukuru wakati huo nilikuwa hata maombi sijui kuomba, nilichokuwa najua mpaka sasa nakumbuka. Akaniambia tutaingia kwenye maombi ya siku 3 zile ambazo Mungu amenionyesha, tutaomba, lakini maombi yetu ni kwa ajili ya kukataa pombe na kukataa wanawake. Basi yale maombi yangu ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilikuwa sijui namna ya kuomba, lakini nilikuwa nikishika sehemu zangu za asili nasema tu sitaki, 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 sitaki.
Nikafanya maombi ya muda wa siku zote tatu, nikisema tu maneno hayo machache, sitaki, sitaki, sitaki. Na kama kuna muujiza ambao Mungu aliufanya wa kwanza kwenye maisha yangu ni huo, kwamba katika maombi yale madhaifu ya sitaki sitaki ya siku tatu, sikujua kama angekuwa na nguvu ya kunionyesha kwamba kweli Mungu yupo. Ni hapo ndo nilianza kumwamini Mungu kwa sehemu kubwa, kwa sababu maombi tuliyafanya siku tatu, lakini tulipofanya yale maombi pamoja na mengine mengi ambayo yaliendelea, lakini nilikaa pale chuoni kama miezi mitatu. Naamka katika hali ya kawaida mwanaume unakuta unaamka, unakuta mwili nao unaamka sehemu zile zingine, lakini unashangaa miezi mitatu naamka, mwili umeendelea kunyong'onyea kwa muda wa siku hiyo miezi mitatu. Nikapata hofu kubwa sana. Nikaanza kuwaza kwamba tena kuwaje tena, inawezekana kwamba hii hali ndio imepotea moja kwa moja mara. Nikahisi labda kwa sababu ya mahusiano na Mungu labda uzima bado upo, lakini nikatamani ni prove kwamba nione uhai upo ama haupo. Nilichokifanya cha kwanza ni hiyo kwamba unaenda bafuni ujaribu kuchezea hizo sehemu, unakuta bado hakufanyi kitu chochote. Nikasema basi, na pale chuoni nilikuwa na nimebahatika nimechaguliwa kununua chakula cha wanafunzi. Kuna vihela vilikuwa vinabaki kununua, kuna baki baki, nikawa kuna vihela nimekusanya kusanya kidogo. Nikasema nitatoroka jioni, nitaenda baa ili angalau nipate msichana mmoja niseme naye hizi habari, ajaribu kunishikashika na mimi nimshikeshike, nione kama niko salama au ndo moja kwa moja nimeshakufa upande huo. Basi nikafanya hivyo, nikaenda hiyo sehemu. Nakumbuka kabisa nikamnunulia huyo barmaid na bia kama mbili. Na mimi pale mimi sikunywa, bahati nzuri sikunywa, lakini nikataka nifanye zoezi langu akiwa amelewa hivyo, na nikafanya hayo mambo yote kwa kumshikashika na akanishikashika. Ndipo mtazamaji, nikaondoka na hiyo hali ya unyonge na msiba mkubwa, kwa sababu pamoja na kushikwa kote na mimi na kushikashika kote, bado mwili wangu ukawa baridi, sikuona joto, sikuona chochote. Ndio nikatoka pale na msiba na machozi kwamba tayari kumbe nimeshakuwa mgonjwa moja kwa moja. Na hiyo hali sio ni nyepesi kusema, lakini kwangu nikikumbuka mazingira yale yalinipa hofu kubwa sana. Kuna mengi yalitokea hata nikiwa pale chuoni. Mfano, kuna binti mmoja alikuwa na mchumba wake wakawa wameachana. Mimi nikiwa nimetoka kununua vitu kama nilivyosema, jioni narudi chuoni nikakuta binti amepanda kwenye daraja anataka kujitupa kwenye mto. Nikamuona, nikawahi, nikashuka pale, nikamwahi, nikasema naye, akasema niache, niache, akataka anataka kujitupa kwenye mto. Bahati nzuri nikatumia maneno ya kumlaghai ili tu atoe kwenye zoezi. Nikamwambia bwana, sio wengine tuko hapa tunakutamani siku nyingi, tulitamani tukuoe, na hata nikimaliza chuo pengine tutakwenda Tanzania na nini. Nikamshawishi na kweli akaacha kujitupa, akarudi kwenye hali ya kawaida. Nilipotoka naye pale nikarudi naye kwa mwalimu, nikamweleza mazingira, akanishauri kwamba kaa naye karibu, ili angalau amsahau yule na mambo mengine tumsaidie kwa namna hiyo. Sasa bahati mbaya binti akawa sasa amefika mahali pa kujiingiza kwangu mzima mzima, kijana sasa ameshapata mchumba mwingine, na wakati huo sasa mchumba mwenyewe anayemuona ameshapata ni yule ambaye ana siri kubwa ambaye hakuna mtu anajua kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Na ukiangalia mazingira yangu wakati huo nilikuwa nimetoka kunyanyua chuma, nimeshiba kifua kifua, msuli msuli, wakafikia amepata jitu fulani ambalo ataendelea nao katika mahusiano. Lakini tukiwa pale chuoni nakumbuka Watanzania wenzangu tulikuwa kama saba. Watanzania wenzangu mpaka wale kuniita kunikalisha vikao kwamba nawafadhaisha kwa sababu nimeingia kuingia kwenye mahusiano na watu tukiwa kwenye nchi ya ugeni, lakini pia nikiwa nimeokoka. Lakini kwa sababu hakuna mtu alijua shida yangu, nikabaki naishia tu kutabasamu na kucheka kwamba naomba mniamini, hakuna mabaya ambayo yatatokea hapo. Tukawa tunaishia hivyo. Kwa ufupi watazamaji, tukaendelea na hayo mazingira mpaka nikamaliza chuo. Lakini wale ambao waliamini kwamba mimi naweza nikafanya jambo lolote waliamini, lakini mimi nilikuwa na siri hiyo moyoni. Na tulipomaliza nikumbuka tukarudi Tanzania, nikawa niko Morogoro. Wakati tuko Morogoro nikarudi kuwa mshirika wa kawaida mahali kwenye kanisa, lakini tukiwa pale ikatokea vya kutokea kwamba pia mabinti kanisani Kwa naona sasa kijana ndo huyu, umri ni kama umefika wa kuoa, lakini hizo habari sizungumzi hata kidogo. Mimi wakati mwingine nilikuwa na moyo sasa, kwa sababu nimeshajijua kwamba sifanyi kazi, nikawa na moyo mmoja wa kumtumikia Mungu tu. Hata mimi wakiweka semina za wamama najikuta mimi naingia humo. Wakivaa wapi nakimbilia huko. Yaani akili yangu kaniambia wewe huwezi chochote zaidi sasa kumtumikia Mungu. Nikawa najua mazingira yangu ni haya. Lakini nikaanza kupata pressure, kusukumwa habari ya kuoa, oa, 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 oa. Unapata pressure kutoka kwa familia, unapata pressure kutoka kanisani. Mpaka mchungaji nakumbuka ananiita, niambia bwana, watesa wanaoa mabinti hapa ndani. Ni kama wengine wanaanza kusema maana tumeota tumefunga ndoa na mtumishi wa Mungu kwenye mti, wengine mara kwenye kichuguu. Kwa hiyo hizo ndoto zikaanza kuwa nyingi mpaka mchungaji akaniambia bwana, waumize mabinti hapa, hebu oa. Sasa niliposukumwa sana, nikaanza kuwaza na hali yangu ndio hii inakuwaje? Ndipo ambapo sasa nikaanza kuwaza kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa nimezaa naye kabla ya wokovu. Nikasema kuna mtu huyo nilizaa naye, na wakati bahati nzuri mtoto sasa alikuwa naye nafikia na miaka kama 3 au 4 wakati huo. Nikasema basi afadhali nimtafute yule nilizaa naye zamani kama sehemu ya kujifichia sasa, ili nioe, alafu hata kama sifanyi kazi lakini tayari watu wanaona nina mtoto ambaye tunafanana kufanana, watu wanasema mnafanana naye sura na nini. Kwa hiyo nikasema nitajificha hapo. Kusema kweli watazamaji, nilimshirikisha mchungaji wangu habari hizo. Nakumbuka mchungaji alikataa kabisa, akaniambia sio vizuri kwenda kuoa mtu wa namna ile, omba Mungu, tuombe Mungu, Mungu atakupatia mtu ambaye ameokoka kabisa. Lakini mimi kwa sababu sikumshirikisha mchungaji tabu yangu, nikabaki kama siri, nikakaidi, nikaamua kufanya operation ya kumtafuta huyo mwanamke ambaye nilizaa naye. Nakumbuka wakati huo hata mawasiliano nilikuwa sina naye, lakini nikasema tu ngoja nimtafute huyu anifichie siri. Nakumbuka nikamchukua mtumishi wa Mungu, ni ndugu yangu, tukabebana naye tukaenda mahali tukaulizia, wakatuambia huyo mtu yuko Dar es Salaam. Tukaenda mpaka Dar es Salaam, tukaenda mpaka maeneo ya uwanja wa ndege, tukakuta na mtu mazingira ambayo tuliyakuta, hata ungekuwa ni wewe mtu ambaye unafahamu mlokole, lakini tukaenda mahali pale ambapo ni baa kabisa, na huyo mtu akawa anauza baa pale. Basi tukamkuta pale, kwa sababu haja yangu ni kutaka kujificha, sikuangalia mazingira ya baa, nikasema basi ngoja niseme naye. Tukamuita, nikamshirikisha kwamba mpango wangu nataka kuoa, lakini pia nilikuwa muwazi kwake, nikamwambia kwa nini nataka kuoa. Nikamweleza kwamba nataka kuoa kwa sababu sasa hivi naumwa na mazingira haya haya haya, tangu nimekutana na Bwana mazingira yangu yamekuwa hivi, na nimwambia Mungu kwa habari hizi, kwa hiyo mpaka sasa hivi mazingira yangu ni ya ugonjwa, sifanyi chochote. Basi kwa haraka haraka naye labda kwa sababu ya mazingira akasema hamna shida. Nikamuuliza uko tayari kuokoka ili tuoane? Akasema niko tayari. Maana nilikuwa najua kikwazo ni kuokoka. Basi nilichokifanya tukakubaliana, nikamkabidhi nauli. Ili sasa nikajua akienda Morogoro hatuwezi kufungia Morogoro kwa sababu mchungaji wangu hatakubali. Ikabidi nimpe nauli aende Mbeya nyumbani kwetu. Kwa hiyo akaenda nyumbani kwetu Mbeya. Nikapiga simu nyumbani wakampokea, nikamwelekeza aende kanisa la watu waliokoka. Akaenda kwenye kanisa waliokoka, wakamuongoza sala ya toba, wakambatiza. Baada ya mwezi mmoja mimi nikaenda kwa ajili ya utaratibu wa kufunga ndoa. Basi tukafunga ndoa na huyo mzazi mwenzangu. Lakini kumbuka nimefunga ndoa nikiwa mimi nimeokoka tayari, mwenzangu ndo huyo anaokoka kwa sababu ya mazingira ya ndoa. Basi tukafunga ile ndoa, lakini kitu ambacho siwezi kusahau ni siku ya honeymoon, ambayo tumeenda kwenye honeymoon, tukawa tumeenda mjini kwa ajili ya honeymoon siku mbili. Lakini siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya maombi na msiba mkubwa, kwa sababu mwenzangu alishindwa kuvumilia, ni kama alihisi nilikuwa namtania, akabadilika akasema hapana, mimi sikubaliani na hilo, nafikiri alifanyia mzaha. Kwa hiyo akaanza kulia machozi yale, akaniogopesha kwamba kinachofuata ni ile sasa kwamba ataenda kulitupa hilo jambo hadharani na mimi nitafedheka na nitaaibishwa. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuomba Mungu. Honeymoon haikuwa honeymoon tena, ilikuwa ni honeymoon ya maombi. Tukaendelea kumsihi Mungu katika mazingira yale.
Lakini bado mambo yakagoma. Lakini mpaka safari tukaanza na safari tukaja Morogoro nikiwa tayari nimeshaoa. Baadaye tukukaa sana, tukaenda Kenya kusoma tena miaka 3. Tumeenda Kenya kusoma miaka 3, nikaamua kuondoka nayo mwanamke, lakini bado mazingira yakawa magumu. Lakini mwenzangu wakati huo wote sasa uzalendo kama umemshinda, akawa anashindwa kuvumilia. Mara akaanza kuniaga, anaenda kusalimia nyumbani, anaweza kukaa mwaka mzima, hata nyumbani ukipiga simu hajulikani yuko wapi. Mazingira hayo bana ananiacha hivyo. Baadaye tukaamua kurudi nyumbani Tanzania, ikawa mazingira ni hayo hayo, ananiacha, anaondoka, anakimbizana huku, anakimbia kule. Basi mwaka mzima. Baadaye akasema, bwana, mimi sitaki tena kuendelea na mahusiano, ndio imenishinda. Kwa tukaenda mahakamani, ndoa ikavunjwa mahakamani. Kwa hiyo tukaendelea, lakini nashukuru Mungu katika kipindi hicho chote, nashukuru Mungu nikaendelea na hali ya kujiombea na maombi, Mungu akaanza kunifungua polepole na hali yangu ikaanza kurudi kama kawaida kama zamani. Lakini inarudi hiyo hali, ndio mke sasa anakuwa hayupo. Kwa hiyo ni picha ambayo nimewahi kukutana na Mungu kwenye mazingira hayo, na baada ya muda kabisa nikae kanisa na viongozi wangu wa juu, maaskofu, wakanishauri kwamba kwa sababu sasa jambo hilo kwanza, mazingira ambayo uliyafanya na mke wako wa kwanza yule haikuwa sahihi. Kwa hiyo wakanishauri sasa kwamba bwana, ingia kwenye mpango sasa wa kuoa. Nashukuru Mungu mpaka sasa nimeoa na mke mzuri Mungu amenipa, na mpaka sasa tangia 2016 nimefunga ndoa, mpaka sasa na watoto wawili wa kike. Sijawahi kujuta kumpata mke wangu, nampenda, anaitwa Eva Fred Maobe, mke wangu kipenzi. Mpaka sasa sijawahi kujutia, miaka hiyo yote nimeishi naye sijasikia kujuta moyoni. Nampenda, ananipenda na kuniheshimu kama mume wake, na tunatumika pamoja mpaka sasa. Hicho.